Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mtandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna suala la ndoa kati ya Hamisa Mobetto na Azizi Ki. Umeona bwana, eh? Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vimemake headline sana huko mtandaoni bwana ni hiyo situation ya Azizi Ki kuingia katika ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto, na mambo ni mengi mno ambayo yamejitokeza na watu wengi sana wamekuwa wakipinga hiyo ndoa. Kama unakumbuka vizuri, ex boyfriend wa Hamisa Mobetto anaitwa Kevin yule Mnigeria, na yeye pia alionekana kama vile moja kati ya watu ambao walikuwa wanabeza suala la ndoa hiyo. Lakini hivi karibuni bwana ni kwamba kuna wabongo wengi sana, kila jinsi ambavyo Azizi Ki na Hamisa Mobetto wanavyozidi kutrend huko mtandaoni, wabongo kama unavyoelewa wanapenda sana kuchokozi. Kwa hiyo wanaenda kucomment pia katika page ya yule Kevin Mnigeria ambaye alikuwaga ni boyfriend wa Hamisa Mobetto hapo awali, wanaendaga kucomment huko, wanasema kwamba bwana Azizi Ki na Hamisa Mobetto wanakusalimia. Kwa kila akiposti yule jamaa kule Nigeria, wabongo wanaenda kucomment hivyo. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Cancel Liz underscore ameandika kwamba cancel Liz underscore ameandika kwamba greetings from Azizi Ki and Hamisa Mobetto, alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu Kevin akaenda akalike hiyo comment na kuijibu kwamba I love it. They look good so I wish them all the best and longevity, akiwa anamaanisha kwamba amependa na anapenda the way ambavyo wanavyofanana wakiwa pamoja, wanavyopendeza wakiwa pamoja, na pia vile vile anawatakia kila laheri. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuachana na hilo, mtu mwingine ambaye amekuja ku crush ni huyu bidada. Kuna bidada hapa bwana amekuja ku crush mahusiano au ndoa ya Hamisa Mobetto na Azizi Ki, na huyu hapa anaitwa Recho. Huyu Recho Temu ni moja kati ya watu ambao ni maarufu tu ambao huaga wanazungumzaga vitu kinagaubaga kiuwazi kabisa, huaga kwepeshi. Sasa Recho amekuja kulizungumzia suala la ndoa ya Azizi Ki na Hamisa Mobetto. Recho bwana amewachamba, tunaweza kusema hivyo, ameruka live na kuwachamba kuhusiana na hiyo issue. Hebu msikilize hapa kwanza wewe mwenyewe.
Crazy. And I'm looking around and people are just like, oh, congratulations. Congratulations seeing someone husband who is diabolical and mindfully and crazily mouth crazy. Ah, wanawake mna nguvu. Wanawake wa Tanzania shikamoni. Yaani umeacha masummit ma president 20 yameshuka hapo. Mi summit 200. Yaani ma presidento yalikuja hapo. 2 days. 2 days. Ndio chukua mtoka hivi. Goli yangu linaingia kama kupenda sana Juma. Dada goes crazy. And I'm looking around. Harusi tunayo, tuna harusi tunayo, hatuna kulipia kodi mwingine, akulipia watoto wa shule wengine, akulipia. Nyie wanawake mna nini nyie? Women, women wake up. Sisi tumetulia na vibabu vyetu zote. Eti, I'm in love. Mimi najua umenunua hata kisiwa hapo cha Mbudia. Alafu huku nyuma eti baada ya kuambiwa mahali anatolewa wiki ijayo, kamwandikia bibi wa madini. Sasa ngoja niwaambie, kamwandikia bibi wa madini, wako wawili. Kamwandikia bibi wa madini, akamwambia bibi wa madini, unajua tu hii hapa tu ni only media performance and everything. Bibi wa madini akamwambia, sikiliza wewe, wewe kwanza ushazeeka, mimi na pesa zangu tatu ziko hapa zimetu. Wanawake mna roho gani nyie? Mtu anakuweka mjini, unakuta mtu angalia hizo zote tu content creator. Hey, you can be in young and famous when you don't have the money. Hey? Young and famous, you want harusi tuna harusi. And I'm looking around, people are just like, oh.
Yeah.
And I'm looking around, people are, and I'm
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Rachel. By the way, comments zimemwagika hapa za kutosha. Kuna bidada hapa, kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hili alilolizungumza Rachel Temu. Kwa mfano huyu hapa Simba wa Morogoro anasema kwamba bwana huyu dada ni mrembo, alafu ni mchawi, kiukweli inasikitisha. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana mama wivu, huyu ana mawivu tu, tuimbeni pamoja. Kwa mfano kwamba bwana nikiolewa Namficha mme wangu kama mambo yenyewe ndo haya. Yaani kwa kifupi ni kwamba huyo Recho bwana hapa alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anaigiza mdomo wa AZIZI KI kama vile anamock AZIZI KI kwa namna moja au nyingine. So wadau ndo wamekuja kuweka maoni yao sasa kuhusiana na kitu ambacho Recho alichokuwa anakizungumza. Huyu hapa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi simsupport huyu dada ila finishing yake imenifanya nicheke. Kwa mtu amesema bwana na sura yake kama okay, ngoja niishie hapo, huyu ametukana. Kwa mtu amesema ameandika kwamba bwana, ila waja mbona AZIZI KI ni bonge moja la handsome boy tu, na ndio maana majaliwa yake mdomo kikubwa atimize suna ya dini. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana mimi msipo muwai, anasema kwamba bwana huyu msipo muwai ataingia mpaka kwenye utumbo, maana kichwani tayari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, nikajua mchumba wa AZIZI KI aliopo Burkina Faso, kumbe ni mtu tu wa kawaida, hebu aende zake huko bwana. Kwa mtu amesema kwamba huyu dada mbona amekuwa hivi kama kahaba mwenye wivu. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana DJ Play Jealousy ya Lam Crazy na Tyler ICU. Kwa mtu ameandika kwamba bwana huyu dada ana watoto kweli? Kama hana, Mungu amjalie uzao wa watoto wake, maana AZIZI KI amezaliwa kama binadamu wengine. Kila mtu ana mapungufu yake na kutoa kasoro tumwachie Muumba. Umeona, kuna watu hapa wamekuja wameandika comment kama hiyo kuhusiana na kitendo ambacho Recho amekifanya kummoka AZIZI KI, ameigiza mdomo wake na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na hizo habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni kuhusiana na sakata zima la AZIZI KI kumuoa HAMISA MOBETO. Na heka heka za harusi ya AZIZI KI zinaanza rasmi siku ya tarehe 15 kwa mujibu wa ratiba. Tarehe 15 kutakuwa na tukio la kutolewa mahali, tarehe 16 kutakuwa kuna ndoa ile sherehe ya Kiislamu, alafu tarehe 19 kama sikosei kutakuwa tena kuna sherehe nyingine. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni bulbul bwana. Tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuripoti kila jambo ambalo litakuwa linaendelea huko mitandaoni, au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile HAMISA MOBETO naye ameonyesha kwamba yuko anavyompenda AZIZI KI, na moja kati ya vitu ambavyo yeye anatamani vitokee katika ndoa yake na mambo mengine mengi. Lakini at the end of the day it is what it is. HAMISA MOBETO anaingia kwenye ndoa na AZIZI KI. Kila mtu ametoa maoni yake. Kuna watu wengi sana wameonyesha kusapoti hiyo ndoa, kuna watu wengine ndo kama hivi wamepondea. Kwa hiyo iko 50-50. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Maana hapo awali tunakumbuka kwamba watu wengi sana tulikuwa tunahisi kwamba labda ni kiki, labda ni promotion strategy, labda kuna brand wanataka kuipromote ya GSM au vipi, lakini at the end of the day tunaona kama vile mambo yanazidi kuwa serious kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na inaonekana kwamba huenda kweli kukawa kuna mapenzi kati ya AZIZI KI na HAMISA MOBETO na kweli wanafunga ndoa for real. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.